Sabri Zamil Almindhiri, elimu kwa dalili.
Na nikamuona kuna sasa, afadhali huyu ndugu yetu huyu, kwanza ana hikma na busara, ni mtu safi. Nikamuona mtu mmoja ambaye Wahabi, sasa huyu Wahabi mcharuko porojo. Tena huyu kijana huyu yeye ni Watanga Pongwe, ni mwanafunzi wa Kasim Mafuta. Yaani katika watu ambao ni maporojisti sijawahi kuona kama huyu kijana.
Pakaja pakasema ile hadithul jariya kuhusu yule mtoto, eti alipoulizwa aina Allah, Mungu yuko wapi? Akasema fi samaa. Binti akasema Allah yuko juu. Akaendelea maneno yake, nadhani yataeditiwa pale, yatawekwa katika majibu yetu insha Allah. Kwa hiyo yule binti kwa kule kusema kwake Allahu fi samaa, eti imani imekamilika. Sasa anahoji, hivi imani inakamilika kwa kusema Allah yuko juu? Imani inakamilika kusema la ilaha illa Allah?
Pakaja pakasomwa ile hadithul jariya, hadithi ya yule mtoto. Eti alipoulizwa aina Allah, Mungu yuko wapi? Aliulizwa na Mtume akasema fi sama, yuko mbinguni. Eti imani yake ikawa imekamilika. Hivi imani inakamilika kwa kusema Mungu yuko mbinguni? Imani inakamilika kwa kusema la ilaha illa Allah, kwa kutoa shahada?
Alafu akaelezea kwamba atakuja kuipopotoa hiyo hadithul jariya, namna ilivyokuwa na mashadhu, yani ni mauza mauza tu, mauzauza tu.
Sasa hiyo hadithi mimi ndo nataka nije nimpopotolee hapa, aone mashavu yaliyojaa mle, yani mauzauza matupu katika hali za namna hiyo. Yani mtume anaweza kusema Mungu yuko mbinguni? Mtume gani huyo? Vitu vya ajabu ajabu hapa.
Kaelezea mengi hapo, lakini akataka kunikwepa katika mjadala. Bwana Yusufu Diwani katika maneno yasema sisi hatutomjibu kila mtu, kwamba tutamjibu kila anayezungumza, kwa sababu hawa wamepangana hawa ili wanijibu wanichanganye, alafu tuache malengo. Hatutoacha na tutomjibu kila mtu.
Yani kule kukurupuka wao kwa pamoja ni semina. Ni semina ambayo wamepeana waje washambulie kwa haraka. Ili kule kushambulia kwa haraka ni kuwachanganya watu na kuwalaghai watu, ili asikie huyu kajibiwa na yule na yule na yule na yule, ili watu wawe wamechanganyikiwa katika hali za namna hiyo.
Kusikiliza.
Sawa. Kwa hiyo semina hiyo sisi haitutoi kwenye reli wala hatubabaishwi na semina za staili hizo. Hatubabaiki kabisa. Na wakati mwingine wamekurupuka watu wengi sana kuradi radi sana. Hatutakuwa na fursa wa kumjibu kila mtu.
Na yule bwana wake aliye naye pembeni, si ni mdogo wake yule, akamshakiza, asema kweli hatuwezi kumjibu kila mtu sababu fursa hii hatuna. Kwa sisi tunadili na huyu Wahabi alienda shule huyu ambaye ana ustaarabu, ana elimu, sio hama porojisti hawa tutawaacha. Tukimjibu mmoja tumewajibu wote.
Ukimjibu mmoja umemaliza shughuli nzima. Kwa maana yake basi tunasema kwamba tunachokifanya sisi ni kwamba tutakwenda na huyu bwana mkubwa au Wahabi huyu, kwa sababu yeye ana at least anaonekana kwamba ana misingi hata ya elimu, namna ambavyo elimu inavyotaka. Lakini hao wengine project hawa, yani ambao hawaelewi tunachokizungumza katika mazingira gani.
Sasa sisi tumwambia yule kijana anayekaa naye kwamba zakatul janin zakatu ummihi, kama anavyosema Mtume swalla sallam, kumchinja kichinjwa cha mtoto aliyeko tumboni kwa mama anayechinjwa, yani kama ni ng'ombe wataka kumchinja, ukishamchinja yule ng'ombe ushamchinja mtoto wake. Sasa sisi tukimchapa huyu Yusufu Diwani, huyo bwana yamtosha, tuweze kushughulika naye kwa sababu yeye ni mpambe tu, ampambia bwana Yusufu Diwani sema hiki, au akitaka kuteleza amweka sawa kama hivyo, sisi hatushughulika naye. Alhasil, bwana Diwani akazungumza maneno mengi. Katika aliyozungumza akasema, mimi nilimkimbia bwana mmoja anaitwa Muhammad Mzee, akasema Sheikh Muhammad Mzee huko Pongwe, nikakimbilia mjini. Kwa hiyo nikaleka porojo zangu hapa mjini, nimemkimbia yule maswali yake. Huyu Muhammad Mzee huyu anaitwa Ayub. Nifanya naye mjadala kiasi cha miezi karibia mitatu katika jambo hili la istiwaullah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwisho wa yote aliposhindwa hoja akauliza maswali ambayo mtu mwenye akili yeyote akiyasikia maswali yale anajua huyu ni mtu mushabbih na ni mtu muattil. Mushabbih anafananiza sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kisha anazipinga, kwa sababu sifa za Allah ukishazitia akilini ukazikataa, wewe unaitwa mushabbih, na baada ya hapo unakuwa muattil, mpingaji.
Yule bwana maswali aliyokuja nayo miongoni mwake ananiuliza, kwani Allah alikuwa wapi kabla ya kuumba sehemu? Na aliona nini huko mpaka akahama akaenda juu ya arshi? Maswali ya haula hawa mushabbih na muattila ndio wenye maswali kama hayo. Mimi nikamwambia wanawazuoni wa kale wanasema maswali hayo ni ya kike, kwa hiyo hayajibiwi. Siwezi kukaa kuanza kujibu maswali hayo, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala sisi tunamthibitishia aliyothibitisha kwenye nafsi yake, na yale ambayo hakuyathibitisha sisi hatumthibitishii. Kwa hiyo huyu bwana mzee Muhammad mzee alishindwa kuthibitisha hoja, akaja na maswali ya kike. Nikamtajia kauli ya Imam Ad-Darimi rahimahullahu ta'ala alipokuwa akimjibu Al-Marisi aliyekuwa akipinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa Allah hayuko juu, Allah hana mikono, Allah hana macho. Akamwambia Allah hashuki kwenye mbingu ya dunia inapobaki theluthi ya mwisho ya usiku. Akamwambia wadaa al-mu'arid, na akadai huyu mpinzani anayepinga sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, anna Allah la yanzilu binafsihi, kwamba Allah hashuki kwa dhati yake, bal yanzilu amruhu wa rahmatuhu, bali kinachoshuka ni amri yake na rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wa hadhihi aidha, na haya madai yake pia min hujaji nisa, ni katika hoja za kike, wasibyan, na hoja za kitoto, wa man laysa indahu bayan, na hoja za mtu ambaye hana bayan, hana hoja yoyote ya kutoa, anaona aulize maswali kama haya. Ni kama kwa maswali kama haya sisi hatuna majali ya kuyajibu. Lakini pia nikamtajia kauli ya Imamu Malik rahimahullahu ta'ala alipoulizwa kaifa stawa, namna gani Allah yuko juu. Nyuma twambia Allah yuko juu, Allah yuko juu ya arsh. Kaifa stawa, namna gani yuko juu Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Malik aliinama mpaka jasho likawa lamtoka kwa sababu ya swali baya la kizusha aliloulizwa. Alipoinuka akasema alistiwa'u ma'lumun, kuwa Allah yuko juu ni jambo linajulikana. Maswahaba walipoambiwa arrahmanu ala al-arshi stawa, walielewa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu, uluwun yaliqu bijalali, ujuu ambao unalingana na utukufu wake, na si kama mimi ambavyo niko juu, kwamba kule kuwa juu kwangu ndo kama kuwa juu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu wao wanalazimisha kwamba tukisema Allah yuko juu basi atakuwa amekaa juu ya arshi, kwa sababu atakuwaje huko juu huko bila kutegemea kitu? Lakini akili ya kawaida tu, kwani mbingu ziko wapi? Mbingu iko juu yetu ile tunaitazama, lakini je, ina nguzo? Kuna kitu kimeishika? Na hicho ni kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala. Rafa'a as-samawat bighairi amadin tarawnaha, Allah amenyanyua mbingu pasi na nguzo mnazoziona. Hakuna nguzo zilizoshikilia kwamba mbingu isidondoke. Allah subhanahu wa ta'ala yumsiku samaa an tazula, anazizuia mbingu zisidondoke, zisiondoke pale zilipo. Ikiwa kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala mbingu iko juu, vipi kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala aliyeviumba viumbe hivyo? Jua liko juu yetu laelea, je, limeshikwa na nini? Mbona hamuhoji kuhusu jua, kuhusu mbingu? Mwamuhoji Allah subhanahu wa ta'ala aliyeviumba na akajithibitishia kwamba ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Kwa hiyo nikamwambia al-Imam Malik anasema alistiwa'u ma'lumun, kuwa juu kwa Allah jalla wa ala kunajulikana, wal kaifu majhulun, na kuwa je yukoje Allah sisi haturuhusiwi kuuliza, kwa sababu hilo halijulikana na ilijua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaif, haturuhusiwi kuuliza kaifa stawa, namna gani Allah yuko juu. Wal imanu bihi wajib, na kuamini kuwa Allah yuko juu ni jambo la wajibu kwa kila Muislamu, na ndio imani na itikadi ya Ahlus-Sunnah wal Jamaa. Wasualu anhu bid'ah, na kuuliza kuhusu Allah yukoje huko juu ni uzushi. Kwa hiyo kwanza kuuliza kama Allah yuko juu yukoje, huruhusiwi kuuliza wewe Muislamu. Kwa hiyo hilo inatakiwa walifahamu, na ndiyo maana sikumjibu maswali yake bwana mzee Ayub, sikumjibu maswali yake kwa sababu ya hilo. Kwa hiyo diwani asidhani kwamba nilimkimbia, yeye ndiye aliyekimbia, bali msikiti aliyokuwa akifanyia raddi leo umeota majani, ameukimbia msikiti ule. Na nilimwambia kwa mada uliokuja naye na maudhui hii, wallahi msikiti utaukimbia, na alhamdulillah ameukimbia kweli, kaenda porini huko na anakozungumzia sikosikika huku, hawezi kukaa tena mjini kwa sababu ameingia katika heshima ya Allah subhanahu wa ta'ala kuivunja. Na namwambia bwana Yusuf Diwani, kwa hili ambalo ameingia, hiyo studio yake ataanza kuiona chungu. Si tutamsema mpaka, na mimi nimemwambia imma tan, imma mimi au yeye, na hatutomuacha biidhnillah. Tukimaliza khutab akiwa anajibu tutakwenda kwenye mihadhara kila Alhamis na Ijumaa, tunamrad Mpaka watu wajue kwamba huyu ni mtupu na hana chochote, na anachokidai ni madai ya batil, na salafu wake waliomtangulia katika hilo ni watu wa batil, mpaka lijulikane hilo kwa Waislamu wa kawaida na Waislamu wanaojua Uislamu ni nini biidhnillahi ta'ala. Na tunamuomba Allah atupe nguvu katika hilo. Sasa bwana diwani, itafika hatua hata hiyo studio utaiogopa, utakuwa hukai pale, si katika maudhui hii tu, hata katika vitu vingine vya dini hutovizungumza, kwa sababu katika vitu nilivyovibaini kwa bwana huyu ni mtu hana ilmu, ni kama mwokota kuni tu, aenda huku atafuta kule, hana chochote akijuacho. Kwa sababu gani? Hajui kusoma Qur'an. Siku ile nilisema nahisi kama ni mtu hajui Qur'an, lakini imethibitisha kwamba ni mtu haijui Qur'an. Kwa sababu kawaida ilivyo, ukiingia kwenye masala ya rudud ni lazima ujipange katika usomaji wako. Inatokea kuteleza mambo ya kawaida, sabqul lisan, lakini si makosa yale ya kwenda kutoaniwa kwamba wewe huna elimu. Sasa bwana Yusuf Diwani ana makosa, ametoa audio 4, makosa 8 ya Qur'an. Kosa la kwanza ni yale tuliyotaja, makosa matatu katika hutuba iliyopita. Badala ya kusema wa inni la adhunnuhu kadhiban, yeye akasema wa inni la adhunnuhu kadhiban.
Wa inni la adhunnuhu kadhiban, wa inni la adhunnuhu kadhiban.
Tukamkosoa katika hilo. Alhamdulillah, mara hii alipokuja alikuja na adabu, akaisoma vizuri wa inni la adhunnuhu kadhiba. Hizi nyingine hakusoma tena, akasema wasudda an sabili,
Wasudda an sabili, wasudda an sabili.
Sawa sawa ni wasudda anis sabili. Kisha asema rabbukum wa rabbu abaikumul ula,
Akasema rabbukum wa rabbu abaikumul ula, rabbukum wa rabbu abaikumul ula.
Sawa sawa tukamwambia ni rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Asa mara hii akaja na viroja vingine kwenye hiyo hiyo Qur'an, yani kuonesha kwamba Sheikh Yusuf Diwani ule ushekhe wamembandika tu, asoma kwenye Google huko, aja kuwaelezea Waislamu kwa kuwabeza Ahlus-Sunnah wal Jamaa kwamba si lolote si chochote, na sisi hatulikubali hili. Hafai kumfundisha hata mtoto wake, achilia mbali madrasa bwana yule Yusuf, Sheikh Yusuf Diwani. Kwa sababu gani? Katika aya alizozikosea Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema faraddu aydiyahum fi afwahihim, yeye anasoma faruddu aydihim fi afwahihim,
Faruddu aydihim fi afwahihim, faruddu aydihim fi afwahihim,
kisha anatafsiri kwamba wakarejesha mikono yao kwenye vinywa vyao.
wakarejesha mikono yao katika vinywa vyao.
Kiarabu cha wapi? Kwanza Kiarabu hakikubali, pia Qur'ani haijaja hivyo. Aya imekuja faraddu aydiyahum fi afwahihim, yeye anasema faruddu aydihim fi afwahihim. Aya nyingine anasema Allah aliposema rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu, yeye akasema rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in.
Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in, rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada.
Kwanza hiyo sio fi'lu mudhari mpaka kaijazimisha, halafu hakuna sababu ya kuijazimisha. Lau kama ingekuwa fi'lu mudhari, hii ni fi'lu madhi. Rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in, yeye akasema rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in. Sasa sijui asoma msahafu ule ambao tunaujua umeshuka kwa Mtume Muhammad SAW sallam, au asoma msahafu ulioshuka kwenye studio yake. Sijui ndio Qur'ani anawafundisha wanafunzi wake. Hafai kumpa wanafunzi kufundisha huyu kwa sababu hajui Qur'an. Kadhalika aya nyingine asema waqala fir'aunu ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahi ghairi, asema ma alimtu lakum min ilahi ghairi,
Ma alimtu lakum min ilahi ghairi, ma alimtu lakum min ilahi ghairi.
na aya inasema ma alimtu lakum min ilahin ghairi, min ilahin ghairi, ndivyo inavyosomwa. Sasa bwana yule ana makosa mengi. Nyingine katika suratu An-Nazi'at alipokuwa akimjibu yule bwana anayejibizana naye, amsomea aya akitafsiri ile aya tuliyoisoma juzi ambayo tutaielezea insha Allah, kuhusu Firaun akimwambia Haman kuhusu kumjengea jengo refu, akasema fakadhaba wa'sa, fakadhaba wa'sa, akatia sukuni kwenye ain,
Fakadhaba wa'sa, fakadhaba wa'sa.
sawa sawa, fakadhaba wa'asa, fakadhaba wa'asa. Hama bwana Kuna faida kubwa ya kuwanyosha katika sehemu kama hizi, kwa sababu wao wakipata upenyo kwetu wanafurahi na kuona kwamba hawa hawana elimu, mawahabi hawajui kitu. Sasa sisi tuwaambia nyinyi pia hamjui kitu. Ikiwa msingi mkuu wa Uislamu ambaye ndo Qur'an wakosea, unatarajia nini mtu huyo katika Kiarabu ambacho hakina shakli atasoma nini? Na hapa sijampatiliza kwenye kusoma Kiarabu chake. Hapa ni Qur'ani ambayo ina shakli, ishaandaliwa na yasomeshwa. Mtu mzima miaka karibia 45 ajiita shekhe alafu akosea mambo kama haya, ni arun alaik, ni aibu kwako wewe bwana Yusuf Diwani, unatakiwa ujirekebishe kwenye mambo haya ili uje waradi vizuri Ahlusunnah wal Jamaa kwa mujibu wa hoja unazodai kwamba unazo.